Ni matumaini yangu kwamba hujambo. Hii ni Duniani Leo, robo saa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Jina langu ni Kennes Bwire. Tutangulize na yaliyomo. Marais wa Tanzania na Uganda wajadiliana kuhusu ushirikiano wa kibiashara na uchumi. Chanjo dhidi ya ugonjwa wa Ebola yaendelea katika mkoa wa Kivu Kaskazini nchini DRC. Karibu. Rais Yoweri Museveni wa Uganda amezuru Tanzania kwa ziara ya kikazi ya siku moja ambapo amekutana na kufanya mazungumzo na Rais John Magufuli wa Tanzania. Katika mazungumzo yao, Rais Museveni pia ambaye ni mwenyekiti wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki amemjulisha Rais Magufuli kile kilichojiri katika mkutano wa mataifa yanayoinukia kiuchumi wa BRICS huko Afrika Kusini, ambapo amesema kuwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zinazo nafasi ya kuchangamkia fursa za kibiashara na uchumi katika nchi za BRICS, lakini kutangaza fursa za uwekezaji katika nchi za Afrika Mashariki katika utalii, biashara na miundombinu.
Nimwelezea rais wa China, nasikia Wachina wengi wanakwenda kwenye utalii Ulaya. Sasa Wachina mnajua ni watu wengi. Sasa nilimwambia kwamba wewe mpelekea Wachina milioni 1 peke yake kwa mwaka, waje Uganda, wengine waende Tanzania, waende East Africa.
Aidha, kuhusu ushirikiano baina ya nchi hizo mbili, viongozi wameainisha sekta za nishati, miundombinu na biashara, huku swala la udhibiti wa uigizaji wa sukari kinyume na utaratibu ambao umeelezwa kuathiri viwanda vya ndani lakini likionekana kuwa changamoto kwa sasa. Rais Magufuli amesema kwamba swala la biashara la sukari kati ya Uganda na Tanzania litatatuliwa.
Nahitaji sukari inayotengenezwa kutoka Uganda ije Tanzania, na tungependa bidhaa za kutoka Tanzania ziende Uganda, ziende Kenya, ziende mahali pengine. Mwaka jana tulipata mahindi mengi sana kutoka Uganda, waliivisha vingi, na kuna vitu vingi tunanunua vinaletwa kutoka Uganda. Kwa mfano maji ya drip kwa ajili ya wagonjwa wetu tunayapata kutoka Uganda na kadhalika. Lakini nikamwelezea problem kidogo zilivyokuwa zikitokea kwenye swala la sukari. Sukari nyingi iliingia Kenya pamoja na Uganda na nyingine ikawa inapitia huku Tanzania, lakini sukari ile ilikuwa haikutengenezwa na viwanda vya kutoka Uganda.
Chanjo dhidi ya ugonjwa hatari wa Ebola inaendelea kutolewa katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vifo 36 vimeripotiwa huku watu zaidi ya 900 wakiwa wanachunguzwa baada ya kuwakaribia au kuwaguza watu waliokufa kutokana na Ebola. Dozi 3,000 za chanjo ya Ebola zinatumika katika kijiji cha huko Mabalako kwenye mji wa Beni ulio na idadi ya watu takriban 680,000 kulingana na Wizara ya Afya DRC. Sio kila mtu anapokea chanjo hiyo. Madaktari wanaowatibu wagonjwa wa Ebola pamoja na watu waliowakaribia au kugusa au kugusana na wagonjwa ndio wameanza kupatiwa chanjo hiyo, ukiwa ndio utaratibu uliotumiwa na Shirika la Afya Duniani WHO kukabiliana na mlipuko wa Ebola katika mkoa wa Equator ambapo watu 3,300 walipokea chanjo hiyo. Mlipuko wa Ebola wa hivi karibuni umetokea katika kijiji cha Mangina ukiwa ni mlipuko wa 10 wa Ebola katika historia ya ugonjwa huo nchini DRC tangu mwaka 1976 kisa cha kwanza kiliporipotiwa. Kila kukicha teknolojia mpya ya kutokea na kila mbinu ikawa mbioni kusonga na kila mtu na teknolojia hiyo. Nchini Kenya, jimbo la Kajiado, wanawake wameanza kufundishwa mbinu ya kujitengenezea taa inayotumia miale ya jua na vilevile jiko lisilotoa moshi. Eneo la Kajiado linaloishi idadi kubwa ya watu kutoka jamii ya Wamasai Ambayo wanaenzi tamaduni yao hadi sasa wameonekana kukubali mafunzo hayo na kuanza kujitegemea. Mwanahabari wetu Hubbah Abdi anasimulia zaidi.
Kwenda na wakati ndio msemo unaotumika sasa nyakati hizi za teknolojia. Msemo huu ukidhihirika wazi katika jamii ya Wamasai nchini Kenya, walionekana kutelekezwa katika masuala ya maendeleo. Katika kijiji cha Odule, jimbo la Kajiado, wanawake wamekuwa wakiteseka kwa kuzoea maisha ya gizani katika karne hii, jambo ambalo lilionekana kuathiri sana masomo ya watoto katika kukamilisha masomo ya ziada nyumbani.
Nikipata sahi watoto wangu wale wametoka kwa shule wanaweza kufanya homework hapo ndani kwa ajili ya hiyo mwangaza.
Hata hivyo, mradi mpya wa kuleta taa kutumia kifaa cha sola katika kijiji hichi umekuwa ni afueni kwao na ndoto iliyokamilika.
Ilikuwa ngumu, mafuta taa inaweza kukatika na uko na koroboi, mafuta taa unaendea Kimana na unaweza kukosa, tunakaa na nini na kuni, unawakisha kuni, unachukua kuni, unamilika sufuria. Hiyo maisha ndio tulikuwa tunaendelea nayo.
Mbali na kijiji hichi kupata mwangaza, wanawake pia wamefunzwa mbinu mpya kuwasha moto ikilinganishwa na mbinu waliotumia hapo awali, ambapo wengi wa wanawake waliathirika kiafya kutokana na moshi mwingi na vilevile kuhatarisha nyumba yao.
Hii moshi ikiniingia kwa kifua, ninasikia ninakohoa, machozi inatoka kwa macho, nasikia kabisa makamasi, mpaka ninasikia kabisa maumivu ya juu ya hii moshi ya ndani.
Wanawake wa jamii ya Kimasai mara nyingi huhisi kama wamepuuzwa katika kusonga na teknolojia. Ndiposa kundi la Jessica Sisoti kutoka Marekani wakaamua kuwapa mafunzo ya kujitegemea kama vile kutengeneza sola, moto utakaotumika ndani ya nyumba na kuwa na kifaa cha kupitisha moshi.
We came here.
Tulikuja hapa kuwapa wanawake uwezo wa kujiwezesha kupitia mafunzo ya kutengeneza taa za umeme jua katika nyumba zao, jiko isiyotoa moshi na kujenga pia sehemu ya kupitisha moshi na hata kutengeneza jiko. Ni matumaini yetu kuwa tutawapa kazi wanawake ili kujikimu kimaisha na kupata uwezo wa kuiwezesha familia yao.
Licha ya unyanyasaji unaodhaniwa kuwa tamaduni ya jamii hii, wanawake wa Masai wana jukumu muhimu katika mambo ya kila siku ya nyumba. Wanawake wanafanya kazi zaidi kuliko wanaume ambao wamechukuliwa tu kuwa shujaa wa kulinda boma, jambo ambalo Jessica anasema limewafanya wanawake kuwa wadhaifu kiafya kutokana na shughuli za kuteka maji na kutafuta kuni sehemu za mbali.
Women also in some level, they
Wanawake hawa wapo katika maisha mengine, wanahisi kuwa wamepuuzwa na wanataka kuwezeshwa, hasa katika masuala ya afya. Wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu kwa kuwa hakuna zahanati yeyote katika sehemu hii. Kuna matatizo mengi yanawakumba kama vile kupumua kwa shida kutokana na wanavyopika ndani ya nyumba zao ambazo zimejaa moshi.
Jamii ya Wamasai nchini Kenya ndio jamii pekee inayoendeleza utamaduni wake licha ya maisha kubadilika na teknolojia kuingia. Si mavazi, si nyumba, bado wanaenzi tamaduni yao. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, eneo la Kajiado, Kenya.
Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mary Mgawe anakusomea mkusanyiko wa habari zaidi za dunia kwa ufupi.
Wakili wa mwanasiasa wa upinzani huko Zimbabwe Tendai Biti amesema mteja wake amerejeshwa nchini kwake baada ya mamlaka za nchi jirani ya Zambia kukataa maombi yake ya hifadhi. Gilbert Phiri amesema Biti amekabidhiwa kwa polisi wa Zimbabwe. Mwanasiasa huyo wa upinzani ni miongoni mwa wajumbe wengine wa chama cha MDC wanaoshutumiwa kuchochea ghasia kufuatia uchaguzi mkuu wa Zimbabwe wiki iliyopita. Wachambuzi wa mambo nchini DRC wanazungumzia kuhusu uamuzi wa rais wa nchi hiyo kutogombea katika kiti cha urais mwishoni mwa mwaka huu. Jana chama tawala cha Kabila kilimtangaza mgombea wao, waziri wa mambo ya ndani Emmanuel Ramadhan Shadary, baada ya muda mrefu wa tetesi na hisia zilizokumba wengi kuhusu maamuzi ya chama hicho na kama Kabila angegombea muhula watatu au la. Umoja wa Mataifa unaweka vikwazo vipya vigumu dhidi ya Russia baada ya kugundua kwamba Moscow ilihusika na kumpa sumu jasusi wa zamani wa Russia na mwanaye wa kike wakiwa Uingereza mwezi Machi. Sergei Skripal na mwanaye Yulia waliugua baada ya kupewa sumu aina ya Novichok ya kuua nerve, lakini wote walinusurika, lakini walitumia muda mwingi hospitali. Israel imefanya mashambulizi ya anga usiku kucha katika ukanda wa Gaza wakati wanamgambo wa Palestina wakifyatua roketi katika ardhi ya Israel. Mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya amani ya Mashariki ya Kati, Nikolai Mladenov, amesema kama mwendelezo wa ghasia hautadhibitiwa, hali inaweza kuwa mbaya zaidi kwa watu katika pande zote mbili.
Na sasa tuangalie meza ya burudani ambako mzozo wa kifamilia kati ya macelebrity Angelina Jolie na Brad Pitt umeshika kasi mpya baada ya Jolie kudai mahakamani kwamba Pitt halipi fedha za matumizi ya watoto. Mkamiti, hadi wakati huu ni nini kinachoendelea kwa wawili hao?
Kennes Bwire, unajua kwamba hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba kumekuwa kuna vuta ni kuvute inayoendelea kati ya Brad Pitt na Angelina Jolie. Brad Pitt amejibu madai hayo kwamba yeye hatoi msaada wote kwa watoto alionao kati yake na Angelina Jolie. Amedai kwamba yeye amekuwa akimsaidia Jolie ambapo alimpatia dola milioni 8 za kuweza kununua nyumba ambayo anaishi hivi sasa Jolie na watoto hao, na vile vile amekuwa akilipa dola milioni 1.3 kwa ajili ya matumizi ya bili za nyumba zinazoendelea humo ndani, hii ikimaanisha bili ya umeme, bili ya maji na kadhalika. Lakini baada ya wao kujibu mashambulizi hayo, imerudi tena timu ya Angelina Jolie inasema kwamba hizo fedha alizotoa milioni 8 ni mkopo ambao alimsaidia tu Angelina Jolie, si fedha za matumizi ya watoto, wakimaanisha kwamba watoto wanahitaji chakula, watoto wanahitaji nguo, watoto wanahitaji michezo ya kucheza, wanahitaji kupanga mipango yao ya weekend, labda wanataka kwenda kutembelea wenzao, kwenda kula nje. Hizo fedha tangu walipotengana wawili hawa mwaka 2016 ni kwamba Brad Pitt hajaweza kutoa.
Na Mkamiti, kama ni pesa za mkopo, mbona inakuwa kwamba anasurutishwa upande mmoja awe akimlipa mwingine huku anakopa, ule mwingine haezi kumkubali kwamba huyu mwenzangu anang'ang'ana zaidi na mimi nishughulike kwa namna moja ama nyingine?
Kulingana na taarifa ambazo zimetolewa na vyombo mbalimbali ikiwemo CNN pamoja na E!, Brad Pitt mwenyewe anasema tangu walipotengana amekuwa akimsaidia Angelina Jolie, lakini hawakuandikishiana. Amekuwa akimsaidia kila mwezi, ikiwemo pamoja na kumpa hizo fedha ambazo Angelina Jolie yeye ameweza kulipa nyumba hiyo milioni 8. Kwa maana hiyo, bila kupata msaada kutoka kwa Brad Pitt asingeweza kuwa na nyumba nzuri ya kifahari na kukaa na watoto hao kwa amani na furaha mpaka hivi sasa.
Naam. Na Mkamiti, kutoka Tanzania pia tunafahamu kwamba kuna msiba kuhusiana na sanaa ya nchi hiyo ya Kingi Majuto. Hebu tufahamishe msiba huo umetokana na nini na umefika wapi kwa hadi wakati huu kwa wapendwa wasanii wa Afrika Mashariki?
Kwanza kabisa, VOA inaungana na mashabiki, wanafamilia ya King Majuto na Afrika Mashariki kwa jumla kuomboleza kifo hichi cha msanii mkongwe kabisa katika tasnia ya filamu. Jina halisi ni Amri Athumani maarufu kama King Majuto, ambaye alifariki jana usiku, siku ya Jumatano huko Tanzania. King Majuto licha ya kuwa tu mchekeshaji, na alikuwa akiandaa filamu ambazo zilipata umaarufu zaidi kama vile Harusi ya Mboto, Mke wa Mtu Sumu na Mfanyakazi, na vile vile yeye alikuwa pia ni mtunzi wa filamu na mwandishi wa hadithi hizi za filamu. Kwa hiyo inaungana VOA na mashabiki wote wa tasnia ya sanaa nchini Tanzania na Afrika Mashariki katika msiba huu mzito uliotokea kwao.
Na Mkamiti, muda umetupa kisogo na kushukuru sana kwa kuangazia burudani. Shukran sana na kwa taarifa hizo alizotukusanyia Mkamiti Kibayasi kuhusu burudani. Mtazamaji, kwa habari zaidi tembelea wavuti wetu au kurasa wa Facebook VOA Swahili ili kuweza kusoma na kujua mengi. Naitwa Kennes Bwire na kutakia usiku mwema.